Mkurugenzi mkuu wa Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH Dr. Hassan Mshinda ametoa wito kwa serikali kuweka mfuko maalum wa kuwasaidia wabunifu wadogo wanaojitokeza ili kukuza sekta ya teknolojia nchini. Dr. Mshinda amesema hayo wakati wa hafla ya kukabidhi tuzo kwa wabunifu 10 wa Kitanzania, ambapo amesema tume hiyo imejipanga kutatua changamoto za ruzuku kwa wabunifu wadogo ili kuleta maendeleo chanya katika sekta ya ubunifu.
Inatupa faraja sisi kama Tume ya Sayansi na Teknolojia kwa niaba ya serikali kuona kwamba tuna vijana ambao tunaweza tukawatrain wakawa na solutions ambazo kwayo kule nyuma tulikuwa tunatumia mamilioni na mabilioni ya pesa kuweza kupata solutions. Ziko solution nyingi ambazo tunazo ambazo zimetoka nje, lakini inapofika pala kuzimanage hatuwezi, na tukikwama tunakwama kwa sababu zimetoka nje. Lakini inanipa faraja ninapoona sasa tuna mtu ambaye amepata ufumbuzi wa hapa hapa Tanzania, na ufumbuzi huo anaweza kumanage mwenyewe mwanzo mpaka mwisho. Kwa nadhani wito wangu katika serikali hata ni pamoja na kwamba huu ni mradi, ni kutafuta pesa ambayo itaongeza katika ile innovation fund. Tuwe na fund yetu ya innovation. Tunajua kupata hela benki ni ngumu kwa ajili ya innovations. Lakini sisi kama Tume ya Sayansi na Teknolojia kwa niaba ya serikali, ule mfuko wa innovation fund ukishakuwa mkubwa, una uwezo wa kufanya mambo yote badala ya kutegemea wafadhili kwa njia ya mradi.
Baadhi ya washindi wa tuzo hiyo wamesema fedha hizo watazitumia kuendeleza miradi hiyo iliyowapa ushindi.
Hii grant itatusaidia sisi kutengeneza content ambayo itawezesha wasichana na hata wanawake pia na zaidi watoto. Tuna focus zaidi kwa wasichana ambao ni wa umri wa kati ya miaka 12 mpaka 18, kuwawezesha wao kuwa na ujuzi ambao utawawezesha kujikwamua kiuchumi ili waweze kujitegemea na kujilinda na kujiepusha na kupata magonjwa kama ukimwi.
So project yangu ilikuwa ni mobile game ambayo itakuwa inatumika kwa wasichana ambao wako kati ya umri wa miaka 14 mpaka miaka 24. Hiyo game itakuwa inamsaidia msichana kuweza kujua mambo zaidi kuhusu mambo ya ukimwi, jinsi ya kuzuia ukimwi na kuchagua njia sahihi za kuishi maisha bila kuzingatia mambo ambayo yanaweza kumsababisha kupata maambukizi ya ukimwi.
Wabunifu wadogo wadogo yalianza tangu Oktoba 2016 kwa lengo la kuunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na maradhi mbalimbali. Na mtazamaji, ni kuombe radhi niliyemtambulisha hapo awali sio mkurugenzi mkuu wa Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH Dr. Hassan Mshinda kama nilivyosema hapo awali.